الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وجوب القراءة في السرية، واجب وكسوما سورة الفاتحة katika swala zile za siri. يقول الشيخ الألباني رحمه الله: وأما في السرية فقد أقرهم على القراءة فيها. Ama katika sala za siri Mtume sallallahu alaihi wasallam amewathibitishia na kuwakiri kusoma katika sala hizo suratul Fatiha. Faqala Jabir: kunna naqra'u fi adh-dhuhri wal 'asri khalfa al-imam fi ar-rak'atayn al-ulayayn bi fatihati al-kitabi wa sura. Tulikuwa tukisoma katika salatu dhuhur na al-asr nyuma ya imamu rakaa mbili za mwanzo, tulikuwa tukisoma suratul Fatiha na sura nyingine. Wa fil akhira ukhrayaini, katika rakaa mbili nyingine zile za mwisho, bifatihati alkitab, tulikuwa tukisoma suratul Fatiha peke yake. Wa innama ankara at-tashwisha alayhi biha, na hakika alikataa na kukataza tashwish, kumfanyia tashwish katika kusoma. Mtume alikataza hilo la tashwish, kumtia tashwish katika kusoma. Wadhalika hina salla dhuhra bi ashabihi faqala ayyukum qaraa sabbih isma rabbikal a'la. Wakati Mtume alikuwa akisalisha salatu dhuhur, akiwasalisha masahaba wake, baada ya kumaliza akauliza ayyukum qaraa sabbih isma rabbikal a'la, nani katika nyinyi aliyesoma sura hii suratul a'la? Faqala rajulun ana, mtu mmoja katika masahaba akasema mimi. Walam urid biha illa alkhair, wala sikusudia kwa kusoma huko isipokuwa kheri. Faqala, Mtume sallam akasema qad araftu anna rajulan khalajaniha, nimejua kwamba kuna mtu ananitatiza katika kusoma. Qad araftu anna rajulan khalajaniha, nimejua kwamba kuna mtu ananitatiza katika kusoma. Wa fi hadithin akhar kanu yaqrauna khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayajharuna bihi. Katika lafzi nyingine la hadithi hii ni kwamba masahaba walikuwa wakisoma nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayajharuna bihi, wanasoma kwa nguvu. Faqala khalattum alayya alquran, mmenichanganya katika Qurani. Vile akisoma Mtume na wao wanasoma huku nyuma, Mtume akasema khalattum alayya alquran. Waqala innal musalli yunaji rabbahu falyanzur bima yunajihi bihi wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilquran. Mwenye kusali anamuomba Mola wake pale anaposali, ni kwamba yunaji rabbahu, anamuomba Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bihi, huyo mtu aangalie kile jambo analomuomba Allah, aangalie ni jambo gani. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilquran, wala wasisome kwa nguvu baadhi yenu kwa baadhi nyingine Qur'ani. Katika adabu za qiraa, mtu akisoma Qur'ani na kuna wenzake wengine wasali au wasoma Qur'ani, asome kwa siri, asisome kwa nguvu. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilquran, wasisome kwa nguvu baadhi yenu kwa baadhi nyingine Qur'an. Wakana yaqul, na Mtume alikuwa akisema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mtume alikuwa akisema hivyo, mwenye kusoma harfu moja katika kitabu cha Allah falahu bihi hasana, ana yeye kwa harfu hiyo jema moja, analipwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja hulipa mara 10 mfano wake. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni mara 10 mfano wake. Yani mtu anapofanya jema moja analipwa mema 10. Man jaa bilhasana falahu ashru amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mtume akasema sisemi kwamba alif lam mim ni harfu moja, lakini alif ni harfun na lam ni harfu nyingine na mim ni harfu nyingine. Kwa alif lam mim ni herufi tatu hapo, kila moja ni jema moja, kila harfu moja ni jema moja. Kwa hiyo alif lam mim sio alif lam mim ni harfu moja, ni alifun ni harfun na lamun ni harfun na mimun ni harfun. Kwa hiyo hizo ni harfu tatu, mema mara tatu hizo sasa. 10 mara tatu 30 kwa harfu tatu. Kwa hiyo Qur'ani ina fadhila kubwa kuisoma na ajiri nyingi. Ikiwa harfu moja unaandikiwa jema moja, na jema mtu analipwa mara 10 mfano wake. Je, unaposoma safha nzima? Je, unaposoma hizbu nzima? Je, unaposoma juzuu nzima? Ni thawabu nyingi. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alfaslu ishtamala ala iddati masail wa hiya at-taliya. Almas'alatu al-ula hukmu alqira'ati fi sirriya, hukmu ya kusoma katika sala za siri. Taqaddama fi alfasli as-sabiq taqriru as-sawabi fi hadha wa anna alladhi yadhharu huwa albaqa'u ala dalalati umumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab. Asema Sheikh Bazmul, imetangulia katika fasli iliyopita kukaririwa sawab ilivyo sawa katika jambo hili, na kwamba linalodhihiri ni kubakia juu ya ufahamisho wa kuenea kwa hadithi ya Mtume sallam, la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Wa anna al-Fatiha yaqra'uha al-musalli, na kwamba suratul Fatiha anaisoma mwenye kusali, sawaun kana munfaridan au ma'muman au imaman fi sirriya wal jahriya. وبين أن ما ورد من عمومات في الأمر بالإنصات لا يتنافى مع القراءة في السر. Akabainisha kwamba iliyokuja katika umumat za kuamrishwa kunyamaza haipingani na kusoma katika sala za siri, kama tulivyoelezea Sheikh Bazmul amekwenda katika kauli inayosema kwamba ni lazima kusoma suratul Fatiha kwa imamu na maamuma, sawa katika sala ya siri au katika sala ya jahri ya kusoma kwa nguvu. وقد جاء في الحديث عند مسلم في كتاب الصلاة باب وجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة، mlango wa kuelezea wajibu wa kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa. Hadithi رقم 395 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم Quran فهي خداج ثلاثا أي غير تمام. Mwenye kusali sala yoyote na asisome suratul Fatiha, sala hiyo haijatimia. Faqila li Abi Huraira inna nakunu waraa al-imam faqala اقرأ biha fi nafsik fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala qasamtu as-salata bayni wa bayna 'abdi nisfayn wa li'abdi ma sa'al فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى حمدني عبدي الحديث.
Wa Abu Huraira rawi alhadith wa huwa adra bima'nahu min ghairihi. Abu Huraira ambaye ni mpokezi wa hadithi hii anajua zaidi maana yake kuliko mwingine. Wa huwa yaqulu liman salla khalfa al-imami mutlaqan iqra biha fi nafsik. Na Abu Huraira anamwambia anayesali nyuma ya imamu mutlaqan, kwa hali zote, isome Fatiha katika nafsi yako. Almas'alatu thaniya alqira'atu aljahriya hiya an yaqra al-insanu bihaythu yusmi'uhu au yasma'uhu man yakunu qariban minhu, ni mtu kusoma kwa namna ambayo aliye karibu yake anamsikia. Hii ndiyo jahar. Ile kudhihirisha kusoma ni mtu kusoma na mtu aliye karibu naye anamsikia. Walqira'atu sirriya an yaqra al-insanu bihaythu yusmi'u nafsahu wa yasma'uhu man yujawiruhu, ni mtu kusoma kwa namna ambayo ataisikilizisha nafsi yake na aliye jirani yake peke yake ndio anayesikia. Hii ni qiraa sirriya. Wakhtara ba'du ahli alilmi annahu yakfi harakatu lisani walfami biha, wamekhitari baadhi ya ahli alilmi kwamba inatosha kutingisha ulimi na mdomo katika kusoma qiraa sirriya, mtu atingishe ulimi wake na mdomo wake, walau lam yusmi nafsahu, hata asipoisikilizisha nafsi yake. Hiyo ndio qiraa sirriya. Amma ma yadhunnuhu ba'dhu an-nas anna al-qira'ata as-sirriya an yaqifa samitan duna an yuharrika shafatayhi bilqira'ati wa lisanihi au lisanahu, fahadhihi la tusamma qira'atan aslan wala kalama. Asema ama wanaodhania baadhi ya watu kwamba kusoma kwa siri ni mtu kunyamaza bila kutingisha mdomo wake kwa kusoma wala kutingisha ulimi wake. Yaqul fahadhihi la tusamma qira'atan aslan, hii haiti kusoma kabisa, wala kalaman, wala haiti maneno. Wasahibuha lam yaqra al-Fatiha, na mwenye kufanya hivyo hajasoma Fatiha wala sura wala sura, wala yati bil adhkari almashru'a, wala hajaleta hizi dhikri zilizowekwa katika sala. Mtu akisimama akinyamaza tu, hii sio qiraa. Yani asoma moyoni, asoma Fatiha moyoni, adhkar moyoni, huyu bado hajasoma hajasoma Fatiha wala hajasoma dhikri yoyote. Idhi alqiraa walqawlu la budda fihi min harakati lisani walfami, sababu kusoma na kusema lazima kutingisha ulimi na mdomo. Fa in asmaa man yakunu qariban minhu fahadha jahr, akimsikilizisha yule ambaye yuko karibu naye, hii ndiyo kusoma kwa nguvu. Fa in asmaa nafsahu wa harraka bil kalami shafatayhi wa lisanahu fahadha huwa sir, akiisikilizisha nafsi yake na akatingisha midomo yake na ulimi wake, hii ndiyo qiraa cha siri. Kwa lazima kutingisha mdomo katika kusoma mdomo na ulimi lazima utingishike, sio mtu kufunga mdomo kabisa, hatingishi ulimi wala mdomo, halafu ndo anasema ameswali. Huyu bado hajaswali, hajasoma Fatiha wala hajasoma adhkar. Tumefahamu eh? Kusoma qiraa aidha Qur'ani au adhkar lazima kutingisha mdomo na ulimi. Almas'alatu athalitha as-sunna fi as-salah an yaqra al-musalli fi ar-rak'atayn al-ulayayn bi fatihati al-kitabi wa sura. Sunna katika sala ni mwenye kusali kusoma katika rakaa mbili za mwanzo suratul Fatiha na sura nyingine. Wa fi rak'atayn at-taliyatayn au al-ukhrayayn bi fatihati al-kitabi faqat, na zile rakaa mbili za mwisho asome suratul Fatiha peke yake. Hii ni sunna. Fayaqra'u fi ar-rak'ati ath-thalitha fatihata al-kitabi faqat, wa yaqra'u fi ar-rak'ati ar-rabi'a min adh-dhuhri wal-'asri wal-'isha'i bi fatihati al-kitabi faqat.
Mtu asome katika rakaa ya tatu ya sala ya maghrib Suratul Fatiha peke yake, na katika rakaa ya nne dhuhur na al-asri na isha, rakaa ya tatu na ya nne asome Suratul Fatiha peke yake. Amma fi rak'atayn al-ulayn fa innahu yaqra'u bi fatihati al-kitabi wa sura. Ama rakaa mbili za mwanzo basi mwenye kusali asome Suratul Fatiha na sura nyingine. Hadhihi sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama imamu ndiyo asome Suratul Fatiha na sura nyingine, maamuma pia katika rakaa mbili za mwanzo za salatu dhuhuri na al-asr. يقول هذه سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، هذه السنة الواردة عن الرسول صلى الله عليه وسلم. Sunna hii ndiyo iliyopokewa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau anna insanan zada ala qira'ati al-Fatiha fi ar-rak'atayn al-ukhrayayn fa innahu qad khalafa as-sunna. Lau mtu akizidisha baada ya kusoma Fatiha katika rakaa mbili za mwisho akazidisha akasoma sura nyingine, huyo amekhalif sunna. Shafahamu? Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahihi. Lakini baadhi ulama yaqulun ikiwa imamu hajarukuu, ikiwa imamu hajarukuu, wewe watakiwa maamuma uongeze sura. Maadamu hajarukuu imamu, wewe ni sunna uongeze sura hata katika rakaa ya tatu na ya nne ya dhuhur na al-asr. Tufahamu, usinyamaze tu maadamu imamu hajarukuu, wewe uongeze sura hata kama ni rakaa ya tatu na ya nne. Katika adhkari hivyo hivyo, kama imamu hajainuka uongeze zile adhkar 3, 5, 7, uongeze tu mpaka imamu ainuke au asujudu. Fa in dawama ala hadha alfi'li hukima ala fi'lihi hadha biannahu bid'atun idafiyya, akidumu juu ya kitendo hiki kitahukumiwa kitendo chake hicho kwamba ni bid'a ya kuongezea. Akidumu hivyo kuongeza sura nyingine baada ya raka, yani katika rakaa ya tatu na ya nne ya salatu dhuhuri na al-asr, akidumu juu ya kwamba kila rakaa ya tatu aongeza, kila rakaa ya nne aongeza sura nyingine, hapo itakuwa ni bid'a idhafia. Idh inna khilafa sunna bilmudawama yantakilu ila hukmi albid'ati alidhafia, sababu ile kukhalif sunna kwa kuendelea hii inagura kwenye kuhukumiwa sasa ni bid'a ya kuongezea hiyo. Itakiwa asifanye hivyo kila siku, asifanye hivyo kuongezea kila siku anaongezea sura nyingine, rakaa ya pili, ya tatu na ya nne, baada ya Fatiha anaongezea, baada ya Fatiha kila siku, itakuwa ni bid'a idhafia. Almas'alatu arrabi'a anna almusalli fi salatihi innama yunaji Allah azza wa jalla, mwenye kusali katika sala yake ni kwamba anamuomba Allah azza wa jalla. Wa anna alayhi alla yushawisha ala ghairihi min almusallin fi hadhihi as-salah, wajibu wake asimshawishi mwingine katika wanaosali katika sala hii, asiwashawishi. والرسول صلى الله عليه وسلم نهى أن يجهر بعضنا على بعض بقراءة القرآن. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza mtu kusoma kwa nguvu baadhi yao, baadhi yetu na baadhi nyingine katika kusoma Qur'ani, amekataza hilo. Fatashwishu fiha bighairi alquran yunha anhu min babi aula, ili kumshawishi mtu mwingine kwa isiyokuwa Qur'ani, hii inakatazwa kwa mlango wa aula. Ni aula zaidi maneno mengine ambayo si Qur'ani. Ikiwa Qur'ani unaambiwa usisome kwa nguvu, unawashawishi wengine wanaosoma au wanaoswali. Je, maneno mengine ambayo si Qur'ani ni aula kwamba unawashawishi wengine? Tumefahamu?
والدليل حديث الرسول صلى الله عليه وسلم إن المصلي يناجي ربه فلينظر بما يناجيه به ولا يجهر بعضكم على بعض بالقرآن. هذا محل شاهد. ولا يجهر بعضكم على بعض بالقرآن، wasisome kwa nguvu baadhi yenu kwa baadhi nyingine hii Quran, wasisome kwa nguvu. Sababu nini? Tashwish bil akharin. Sasa hii ni Qur'ani. Je, maneno mengine ni aula? Mtu asali au watu wasoma Qur'an, nyinyi mwazungumza maneno yenu mengine, Manchester si nini sijui, ndani ya msikiti. Wako Waislamu namna hiyo, ndani ya msikiti watu wanazungumza maneno hayo. Umeona jana wale walipata wale Manchester msikitini, basi hii ni barabarani msikitini. No. Allahu musta'an. يقول الشيخ حفظه الله: وفائدة هذه المسألة تظهر إذا تذكرنا أن ضابط القراءة الجهرية أن يقرأ القرآن أو أن يقرأ القرآن محركا شفتيه، أن يقرأ القرآن محركا شفتيه ولسانه مسمعا من هو قريب منه. Asema faida ya masala haya inadhihiri kwamba idha tadhakkarna, tukikumbuka kwamba dhabit na kaida ya kusoma Qur'ani kwa nguvu ni mtu kusoma Qur'ani hali ya kutingisha midomo yake na ulimi wake, hali ya kumsikilizisha aliye karibu naye peke yake. Hii ndiyo dhabit ya qiraa jaharia. Qiraa jaharia ni kumsikilizisha yule aliye karibu peke yake. Hii ndiyo dhabit ya qiraa jahriya. Wa dhabitu alqiraati sirriya an yuharrika shafatayhi bilquran musmi'an nafsahu. Dhabit na qaida ya qiraa sirriya ni mtu kutingisha midomo yake kwa kusoma Qur'ani hali ya kuisikilizisha nafsi yake tu. واختار شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أنه يجزئ القراءة بتحريك اللسان والشفتين ولو لم يسمع نفسه. Inatosheleza kusoma kwa kutingisha ulimi na midomo tu, hata kama hakuisikilizisha nafsi yake. Maadamu mtu anatingisha mdomo wake na ulimi wake, huyu ndio amesoma. Wa maana hadha alkalam anna almusalli fi salati sirriya qad yahduthu minhu raf'u as-sawti ahyanan bishay'in min alquran wa minhu adh-dhikr. Asema maana maneno haya ni kwamba mwenye kusali katika sala ya siri huwa ikamzukia ile kuinua sauti mara nyingine kwa kitu katika Qur'ani, ikatoka sauti yake ikadhihiri. Wa minhu dhikr, dhikri pia ahyanan huwa ikatoka sauti ya kumtaja Allah, subhanallah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Fayambaghi an yahrisa ala alla yushawisha ala ghairihi. Inatakikana kufanya pupa mtu asimshawishi mwingine, la fi salati sirriya wala fi salati aljahriya. Sawa, si katika sala ya siri wala si katika sala ya jahriya. Yaqulu Sheikh, wa minhu ta'lamu khata'a ma yaf'aluhu ba'dhu an-nas, hapo utajua makosa wanaoyafanya baadhi ya watu. Min annahu fi alqira'ati sirriya au hinama yakununa khalfa al-imam wa yaqra'una surata al-Fatiha la yuharrikuna lisanahum wala shafatayhim. Utaona makosa baadhi ya watu wanaosoma katika sala ya siri au wakati wanapokuwa nyuma ya imamu wanasoma suratul Fatiha, hawatingishi ndimi zao wala midomo yao. Au hinama yakununa khalfa al-imam wa yaqra'una surata al-Fatiha la yuharrikuna lisanahum wala shafatayhim, wanapokuwa nyuma ya imamu wanasoma suratul Fatiha hawatingishi ndimi zao wala midomo yao. Yaqulu Sheikh, wa hadhihi al-hala minhum la tuaddu qira'atan fi ash-shar'i wala fi al-lugha, Hali hii kwao haihesabii ni kusoma katika sheria wala katika lugha. Sawa? Katika sheria wala katika lugha hiyo haihesabii kwamba wamesoma. Wamenyamaza kabisa, wamefunga midomo yao, wameitia zipu mwanzo mpaka mwisho. Swala vipi hiyo? Uko nyuma ya imamu, ukirukuu zaidi ya bubu. Subhanallah. Fahimtum? Yaqul hadhihi laysat qiraa la yani shar'iyya wala fi al-lugha, si qiraa, li'annahu biduni harakati al-lisan والشفتين لا يقال على الإنسان أنه قارئ, kwa sababu bila kutingisha ulimi na midomo haiiti kwamba mtu ni msomaji, haiambii kwamba huyu ni msomaji. Falladhi yaqifu fi salah la yuharriku lisanahu wa shafatayhi fi qira'ati alquran wala fi qawli aladhkari fi arruku'i was-sujud au bidu'ai alistiftah la yuqalu innahu qari wala yuqalu innahu dhakir. Mmefahamu? Ambaye anasimama katika sala bila kutingisha ulimi wake na midomo yake katika kusoma Quran au katika kusema adhkari katika rukuu na sujudu au dua ulistiftah, huyu haambiwi kwamba amesoma wala haambiwi kwamba amemtaja Allah katika zile adhkar. Fayakhruju min as-salah kama dakhala bila ajrin, huyu anatoka katika sala kama alivyoingia bila thawabu zozote, wala hudhur wala qiraa wala dhikr. Umefahamu? Eh, naam. Yaqul fayakhruju min as-salati kama dakhala, anatoka katika sala kama alivyoingia bila ajrin, bila thawabu wala hudhur wala kuhudhuria moyo wake pale, wa qiraa wala dhikr, wala bila kusoma wala bila kumtaja Allah. Kwa hiyo qiraa lazima kutingisha mdomo na ulimi, sawa ni qiraatul Fatiha wa sura au al-adhkar, lazima kutingisha mdomo na ulimi. Almas'alatu alkhamisa fi hadha alfasli bayanu ajri qiraati alquran. Katika fasli hii kuna kuweka wazi thawabu za kusoma Quran. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, mwenye kusoma harfu moja katika kitabu cha Allah ana jema moja, anaandikiwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja analipwa 10 mfano wake, mifano ya ile jema moja mara 10. La aqulu alif lam mim harf, Mtume anasema sisemi kwamba alif lam mim ni harfu moja, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kwa hiyo alif lam mim ni harfu tatu. Qala alulama maana hadha alhadith anna liqari'i alqur'ani bikulli kalimatin min kalimati alqur'ani ajr. Msomaji Qur'ani kila kalima moja katika matamshi ya Qur'ani kuna thawabu. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, idhan lahu fi kulli kalima yaqra'uha hasana, kila kalima moja analolisoma ana hasana, ana jema moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na hasana ni mema 10 mfano wake. Falahu biqira'ati surati al-Fatiha alhamdulillah, yaqul alhamdu kalima, walillahi kalima, warrahmani kalima, warrahim kalima, maliki kalima, yawm kalima, ad-din kalima, wa hakadha. Mafhumu hadha? Falahu fi kulli kalimatin hasana, kwa hiyo ana yeye katika kila kalima moja jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni 10 mfano wake. Thumma qala Sheikh, walaysa almuradu bilharfi harfu alhija au harfa alhija, si makusudio ya harfu ni hizi harfu alhija, alif ba ta tha. Hadha qawlu man? Sheikh Bazmul hafidhahullah. Nasema makusudio ya harfu hapa ni kalima, si harfu, si hurufu lihija alif ba ta tha jim.
Fala yuqalu alhamdulillahi fiha 9 au 10 ahruf, haisemwi kwamba alhamdulillah ndani yake kuna herufi 9 au 10. Hadha la yasihu, lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala alifun harfun wa lamun harfun. Lakini hii ni kauli na rai ya Sheikh Bazmul, lakini maulama wengine wanasema harfu ni harfu, maksudio ya la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf, ni kila moja ni herufi moja, si kalima, si kalima, ni harf. Fahimtu? Naam. ومعلوم أنه لو أراد حروف الهجاء لكان في ألف 3 أحرف أو 3 أحرف وفي لام 3 أحرف. Asema lau ingekuwa makusudio ni hurufu lihijaa, ingekuwa katika alif ni harfu tatu. Alif, alifun, wa fi lam 3 ahruf, lamun, wa hakadha. والآية إنما ذكرت أسماء الحروف, na aya imetaja majina ya herufi, fatanabba. Kwa hii ni rai ya Sheikh Bazmul kwamba maksudio ya harfu hapa si hurufu lihija, ni kalima. Lakini baadhi ulama yaqulun harfun ni harf, si kalima. قال ابن الجزري رحمه الله في آخر كتابه النشر في القراءات في الفصل الذي عقده في أمور تتعلق بختم القرآن، قال: وقد سألت شيخنا شيخ الإسلام ابن كثير رحمه الله تعالى، هو صاحب التفسير المشهور، ما المراد بالحرف في الحديث، يعني هذا المذكور هنا؟ فقال الكلمة. الشيخ بازمول نقل هذا الكلام. ابن كثير رحمه الله يقول المقصود بالحرف الكلمة، لحديث ابن مسعود رضي الله عنه: من قرأ القرآن فله بكل حرف 10 حسنات. Mwenye kusoma Quran ana kwa kila harfu moja mema 10 au thawabu 10, thawabu 10. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. ثم قال شيخ بازمول: وهذا الذي ذكره هو الصحيح، هاي aliyotaja ndio sahih. إذ لو كان المراد بالحرف حرف الهجاء لكان ألف بثلاثة أحرف ولام بثلاثة وميم بثلاثة. Ingekuwa alif ni harfu tatu na lam ni harfu tatu na mim ni harfu tatu. Waqad ya'suru ala fahmi ba'dhi nnas, na huwa ikawa uzito kwa ufahamu wa baadhi ya watu. Fayambaghi an yatafattana lahu fakathirun minan nasi la ya'rifuhu, kwa inatakikana kulijua hilo, kwani watu wengi hawajui hivyo. Thumma dhakara annahu raa Abal Abbas Ibn Taymiyyah yuqarriru hadha fi kitabihi ala al-mantiq, faqala: wa amma tasmiyatu al-ismi wahdahu kalima, wal-fi'li wahdahu kalima, والحرف وحده كلمة، مثل هل وبل، فهذا اصطلاح مختص ببعض النحاة، ليس هذا من لغة العرب أصلا. Asema kisha akataja kwamba alimuona Abul Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah analithibitisha hili katika kitabu chake Al-Mantiq, faqala amma tasmiyatu lismi, jina peke yake kuliita kalima, na fi'li peke yake kuita kalima, na harfu peke yake kuita kalima, mfano wa hal na bal. Asema hii ni istilahi maalumu ya baadhi ya maulama wa nahwu. Hii ni istilahi maalumu ya baadhi ya maulama wa nahwu, ndio wanaita hivyo kwamba hal ni kalima, bal ni kalima, Zaid ni kalima, wa hakadha. Yaqul laysa hadha min lughati al-arabi aslan, hii si katika lugha ya Kiarabu kabisa. Wa innama tusammi al-arabu hadhihi mufradat hurufan, isipokuwa Arabu wanaita hizi ni herufi. ومنه قول النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فله بكل حرف 10 حسنات. ومنه Maneno ya Mtume sallam, mwenye kusoma Qur'ani ana kwa kila herufu moja thawabu 10. Amma inni la aqulu alif lam mim, yani alifun lamun mimun harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Sisemi kwamba lam yani alif yani lam mim harfun, isipokuwa nasema alifun harfun na lamun harfun na mimun harfun. والذي عليه محقق العلماء أن المراد بالحرف الاسم وحده والفعل وحده. Asema makusudio ya harfu hapa ni jina peke yake na fi'li peke yake ndiyo harfu. ولهذا لما سأل الخليل أصحابه عن المنطق بالزاي من زيد فقالوا زاي، فقال نطقتم بالاسم وإنما الحرف زه. Asema Al-Khalil alipowauliza wafuasi wake kutamka zai katika neno Zaid, ismu Zaid, wakasema zai, wakaitamka ile zai iliyo katika Zaid. Alipowauliza wakatamka zai, faqala nataqtum bilismi, nyinyi mmetamka jina, wa innamal harfu zih. Thumma basata alkalama fi taqriri dhalika wa huwa wadih. Idhan hii ni kauli ya baadhi ya maulama kwamba makusudio ya harfu ni kalima. Makusudio ya harfu ni kalima, kama alhamdu lillah. Kila kalima moja ni thawabu 10. Lakini baadhi ya maulama wanasema harfu ni harfu. Alifun ni harfu kando, mimun ni lamun ni harfu kando, mimun ni harfu kando. Alif lam mim ni herufi tatu. Kwa hiyo kuna ikhtilafu za maulama kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafhumu hadha alkalam? Allahu a'lam.